15 minutes, 15 minutes pande zote mbili. Na mada yetu ya leo inasema, je, kweli Yesu ni Mungu ama Yesu si Mungu? Ndiyo mada yetu ya leo, kwa sababu ndugu zetu wanasema kwamba Yesu ndiyo Mungu, na hili kwa kweli haliwezekani, na wao wanasema linawezekana. Basi itabidi hapa idhihirike haki, Yesu ni Mungu ama si Mungu. Dakika 15 upande wetu na dakika 15 upande wa Wakristo. Kwa hivyo upande wa Waislamu ningemnyanyua Abubakar Zehulo achukue dakika 15 aelezee kwa nini tunasema ya kwamba Yesu si Mungu kwa dakika 15. Na ikibakia dakika 5 pia nitakupa taarifa na mwingine pia vile vile. Kwa hivyo Mwalimu Abubakar, sasa uchukue dakika 15 katika kuwafundisha ndugu zetu kwa nini tunasema Yesu si Mungu hata kidogo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, ni yetu matumaini kwamba hawajambo, na kama hawajambo ndio furaha kwetu. Tunamshukuru Allah tabarak wa taala ambaye ametujalia katika kadamnasi ya watu kujenga hoja ambayo ni tauhid, kwa sababu ndugu zetu katika imani, katika ukibinadamu ni kwamba wameghafilika, na hakuna watu ambao watawaregesha katika haki isipokuwa ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Kwanza, huu ni msiba sana ukisema kwamba Yesu ni Mungu. Lakini kabla sijaingia huko, kwanza lazima niweke wazi huyu Yesu katika imani ya Kiislamu yeye ni nani? Naomba msomaji kwanza unisomee katika 3:45 Qur'ani haraka haraka, alafu kwanza tunaweka wazi kwamba huu Nabii Isa au Yesu kwa imani ya Kiislamu yeye ni nani? Alafu baadaye wale wenye kudai kwamba Yesu ni Mungu, je, imani hii inakubalika au propaganda? Muda mfupi sana, maandiko ni mengi, haraka haraka abu.
3:45 Al-Karim inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
Ndiyo baba. Ewe Mariam, Ndiyo. Ndiyo baba. Ndiyo. La kukwambia Sasa kwa ajili ya muda, mtoto huyu ambaye Mariamu alimbeba si mwingine bali Nabii Isa bin Mariam au Isa mwana wa Mariamu. Nenda 49 haraka haraka.
49 inasema, na atamfanya mtume
Ndiyo. Na atamfanya mtume
kwa wana wa Israeli.
Mungu anasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Nabii Isa bin Mariam kabla hajazaliwa, Mungu anasema kwamba Yesu atakuja fanywa mtume kwa wana wa Israeli. Isije kaeleweka vibaya kwamba sisi Waislamu tuko hapa lengo na maksudi kumpinga Bwana Yesu. Hakuna Muislamu hata mmoja katika hii dunia yuko hapa duniani kwa ajili ya kumpinga Isa. Ukimpinga Nabii Isa umempinga Muhammad, na maana umetoka katika Uislamu. Lakini la kukera zaidi ni lile ambalo Allah alitangaza ndani ya Qur'an kuambia ndugu zake, ndugu zetu katika ubinadamu. Labda hawa Allah alijua, na si kwamba ni kitu labda, ni kitu cha uhakika. Walijulikana wazi kwamba hawa siku moja ataleta kufuru, kwamba Nabii Isa ambaye ni Yesu mwana wa Mariamu siku moja atakuja fanywa Mungu. Mungu akafanyaje ndani ya Qur'ani katika 5:72 Al-Qur'an Al-Karim? Allah anasemaje?
5:72 Al-Karim.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Bila ya shaka ndiyo Allah anatoa taarifa ndani ya Qur'an baada ya kutufahamisha kwamba Isa bwana si chochote ila ni mtume wa Mungu. Allah anatoa taarifa, anasema bila shaka, bila wasiwasi, hakika wamekufuru wale waliosema kwamba Nabii Isa bin Maryam au Yesu huyu ni Mungu. Kwa hivyo ukisema Yesu Mungu, Qur'ani tayari ishagonga muhuri kwamba we mtu wewe umekufuru. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye kuja hapa asimame akianza kutangaza kwamba Yesu Mungu, tayari Allah aliyeumba mbingu na ardhi ndani yake anatangaza wazi kwamba mtu huyo tayari jamani kakufuru huyo.
Sisi Waislamu kwa upande wetu wala hatuna matatizo. Matatizo yako katika upande wa Biblia, na Biblia wala naweza sema pia hainaga matatizo. Wasomi wa Biblia naweza sema pia ndio wenye matatizo makubwa, kwa sababu understanding yao iko very poor and very low, iko chini sana. Na lau kama ingekuwa iko chini, basi ingekuwa msiba mkubwa. Yesu mwenyewe baada ya kuwa mtu mzima aliwahi kuulizwa swali, akaulizwa, kwani wewe nani? Hebu tuambie Bwana Yesu, tuambie hivi wewe nani? Naomba msomaji nisomee katika 12:28 kitabu cha Marko.
12:28 kitabu ni cha Marko.
Ndiyo baba.
Inasema
Ile nyuma sikiza ile kule. Ndiyo baba, endelea.
12:28 Marko.
Ndiyo.
Na mmoja wapo waandishi akafika,
Na mmoja wapo waandishi akafika, endelea.
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Endelea baba. Kulikuwa kuna mwandishi amekuja mpaka kwa Yesu, akawasikiliza vizuri, akatambua ya kuwa kweli amewajibu vyema. Malizia baba.
Akamuuliza, katika amri zote
Akamuulizaje? Katika amri zote
ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu anaulizwa swali na huyu mwandishi, ni ipi iliyo ya kwanza? Malizia baba.
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu akasemaje?
ya kwanza ndiyo hii,
Ya kwanza ndiyo hii, yani nyinyi Mayahudi sikieni, Bwana Mungu wetu.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Not that. Bwana Mungu wetu, hajasema Bwana Mungu wenu. Lau kama angesema Bwana Mungu wenu, ingeeleweka wazi kwamba Bwana Yesu hapa tayari keshajitoa. Lakini anasema Bwana Mungu wetu, ina maana wana wa Israeli pamoja na Yesu, anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja. Sasa kumbe Yesu ana Mungu, unamtangaza kuwa Yesu Mungu Bwana. Huu si msiba tena huu? Waislamu, msiba si msiba huu? Msiba mkubwa huu. Yesu anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja. Sasa vitu viko wazi, sijui ama Bwana wamezibwa macho, mimi sielewelewi vile. 20:17 Yohana. Ndiyo baba.
20:17 kitabu ni cha Yohana
Inasemaje?
inasema hivi, ndio tunakaribia kufika.
Ndiyo. Ehe.
Haya, tumekaribia. Inasema 20:17 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo baba. Inasemaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
usinishike,
anamwambia Mariamu, usinishike. Endelea baba.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu anasema kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Malizia baba.
Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Ukawaambieje?
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Sasa Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Sasa vipi Yesu anakuwa Mungu? Maandiko ya Biblia ndio kasema jamani, Biblia wala haina tatizo, ila wasoma Biblia hawa ndio wenye tatizo, kwa sababu wana upeo mdogo sana katika kuielewa Biblia. Wajanja walivyoona kuwa Waislamu wanasoma Biblia wakasema hapana, nyinyi Waislamu bwana hamna Roho Mtakatifu nyinyi. Lau kama mngekuwa na Roho Mtakatifu basi bila shaka Biblia mngeielewa. Kwani hii Biblia jamani imeandikwa Kichina hii mpaka tuhitaji kutafsiriwa? Biblia imeandikwa Kiswahili. Yesu anasema, anamwambia Mariamu kwamba ninapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Na Bwana Yesu hajakomea hapo. Alisemaje katika 17:1 mpaka 3 kitabu cha Yohana?
17:1-3 Yohana
Ndiyo baba.
inasema
Inasemaje?
maneno haya aliyasema Yesu,
Maneno hayo aliyasema Yesu.
akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Nenda 3, alizungumza kitu gani?
Inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndiyo baba. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu. Endelea.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Wakujue wewe Mungu wa pekee tena wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kuna Mungu wa pekee tena wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Jamani, anayetumwa na Mungu anakuwa Mungu, anakuwa mtume. Haya maandiko ya mabwana sijui hawayaoni au vipi? Vitabu viko wazi, lakini wajanja watakuja kusimama hapa kabisa mbele ya kadamnasi, atakuja badilisha maandiko, anasema bwana Abubakari wewe hujaelewa, Yesu Bwana anafaa kuwa Mungu na aliumba mbingu na ardhi. Inna lillahi. Huu msiba ndugu zangu Waislamu. Baada ya hapo kuna vitu Bwana Yesu alivifanya, au labda tunaweza angalia ukubwa wa Bwana Yesu, ukubwa wa Bwana Yesu au ukubwa wa Mungu, je, unalingana? Au sifa alionayo Mungu ndio sifa alionayo Yesu? Vitu kama hivi lazima ujiulize. Ikiwa Yesu anaitwa yeye ni Mungu, basi bila shaka sifa zake lazima zitalingana na Mungu. Lakini kama Yesu sifa zake hazilingani na Mungu, automatically Yesu lazima atolewe, yeye aweze akawa Mungu. Mfano sifa moja ya Mungu tutauliza, je, Bwana Yesu sifa hii anayo? Hosea 11:9.
Hosea 11:9 inasema, sitatumia ukali wa hasira yangu,
Ndiyo baba. Sitatumia ukali wa hasira yangu. Malizia baba.
sitarudi kumwangamiza Efraim,
Sitorudi kumwangamiza Efraim. Kwa nini?
kwa maana mimi ni Mungu,
Kwa maana yeye ni Mungu, yeye si mwanadamu.
si mwanadamu.
Yeye si mwanadamu. Wewe ni mwanadamu, wewe si Mungu. Mimi ni mwanadamu, sifai kuitwa Mungu. Yesu wewe nani? Timotheo wa pili 3:5.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
2:5, samahani. Ndiyo baba. Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
mwanadamu Kristo.
Yesu. Takbiri Waislamu. Mungu si mwanadamu. Yesu anasema yeye ni mwanadamu. Ikiwa Yesu jamani mwanadamu, atakuwaje Mungu? Na ndio maana kule Marekani kuna mzungu mmoja kabla hajasilimu alizungumza vitu vya uhakika ambavyo vitu hivi havijawahi pata jawabu mpaka leo. Sijui kama hawa wachungaji leo wanaweza wakatoa jawabu leo hii. Alisema if Jesus is God, na hili ni swali alikuwa aliuliza Wakristo dunia nzima. Alisema if Jesus is God and he died at the cross, he stayed in the grave for 3 nights and 3 days. Who was controlling the world by the time Jesus was dead? Hili ni swali mzungu aliuliza, limekosa jawabu, sijui kama hapo Ukunda linapata jibu. Anasema kama kweli Yesu Mungu, na Yesu huyu alikufa msalabani, baada ya kufa msalabani mkamchukua mkamtia katika kaburi, akakaa ndani ya kaburi muda siku 3, aliyekuwa anapeleka dunia ni nani wakati Mungu wenu mmemzika? Inna lillahi, inna lillahi. Huu msiba wa Waislamu. Sasa mtu akija akisimama hapa anasema Yesu Mungu, kwa kweli Waislamu lazima tumsikitikie. Kisha changanyikiwa, anahitaji huduma ya kuhubiriwa, anahitaji kufanyiwa dawa, ndugu zangu Waislamu, ili watu kama hao siku ya kiyama Waislamu wasije wakatushika maktai. Kila Muislamu aliyekuja hapa atakuwa shahidi mbele ya Allah kwamba Mkristo yote aliyoko hapa anapata ukweli kwamba Yesu si Mungu, lakini baadaye aje atoke nje aseme Waislamu walikuwa wanacheza, nitakufa na Yesu wa kumwamini Yesu ni Mungu. Huyu siku ya kiyama akiingia motoni aweza kalaumu Waislamu wa Ukunda tena.
Dakika 4 bado.
Naam, 40:28 kitabu cha Isaya. Nasikia muda wangu unakwenda. Yaani hii mada Waislamu ndefu, dakika 15 fupi. 40:28 kitabu cha Isaya. Sifa ya Mungu ikoje na sifa ya Yesu ikoje? Je, sifa ya Yesu ni sawa sana ya Mungu? Ikiwa Yesu sifa zake ni sawa sana na Mungu, basi automatically basi Yesu anaweza kuwa Mungu. Lakini kama sifa zake ni tofauti, haiwezekani kwa mtu yoyote kudai kwamba Yesu Mungu. 4 minutes bado. Endelea baba.
40:28 Isaya inasema, je, wewe hukujua,
Ndiyo baba. Je, wewe hukujua?
hukusikia?
Wewe hukusikia?
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele,
Bwana muumba miisho ya dunia,
Bwana muumba miisho ya dunia.
hazimii
Mungu sifa yake ya kwanza ni kwamba hazimii wala hachoki, akili zake.
wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Sifa ya Mungu ni kwamba hachoki wala akili zake hazichunguziki. Kwa hiyo Mungu simple ni kwamba hachoki. Ukija ukiona binadamu amechoka, ujue kwamba binadamu huyo sio Mungu. Ukija ukiona mimi nimechoka, ujue kwamba mimi sio Mungu. Ukija ukiona ng'ombe amechoka, fahamu kwamba ng'ombe hiyo sio Mungu. Swali, Yesu anaitwa Mungu, ulichoka? Yesu anasema naam, iko siku nilichoka. 4:6 Yohana.
Nasema, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Ndiyo baba. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka
Basi Yesu, basi kwa sababu Yesu amechoka, ndiyo
kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
Yesu amechoka akaketi vivi hivi kisimani. Kwa hiyo kama Yesu kachoka, Yesu aweza kawa Mungu. Kwa nini unasema Yesu ni Mungu? 19:23 kitabu cha Hesabu.
19:23 Hesabu inasema Mungu si mtu.
Haraka haraka. Biblia inasema Mungu si mtu. Mabwana leo watapresent mada hapa kudai kwamba Yesu Mungu. Biblia inasema Mungu si mtu. Tunamuuliza Yesu, Yesu wewe unasemaje? Wewe ni mtu? Yesu anasema naam, mimi ni mtu. 8:40 Yohana.
Inasema 8:40 kitabu ni cha Yohana inasema lakini
Ndiyo baba. Inasemaje?
Bado dakika moja.
sasa
Naam,
ndio ya mwisho. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa mimi takbiri Waislamu. Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Malizia andiko langu la mwisho nikakae mawili tu. Naomba suru wa walimu, naomba unisomee Zaburi 121 andiko la 4 haraka haraka.
Zaburi 121:4 anasema inasema naam, hata sinzia
Haraka haraka mjomba, dakika moja. Ndiyo. Naam. Mungu sifa yake ni kwamba hata sinzia.
wala hata lala usingizi.
Mungu sifa yake ni kwamba halali. Je, Yesu alilala? Yesu anasema ndiyo nililala. 8:23 Mathayo.
8:23
Napiga misumari kabisa.
ni chama
Mnanishangaa. Mnanishangaa sana.
misumari ya nchi 4 inasema
Soma soma.
8:23 Mathayo, akapanda chomboni,
Ndiyo baba. Yesu akapanda chomboni.
wanafunzi wake wakamfuata.
Ndiyo baba.
Kukawa na msuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Kisha malizia baba. Naye Bwana Yesu alikuwa amelala usingizi. Na Waislamu, Mungu takbir.
Halali halali.
Malizia kidogo, Mungu wake akafanywaje hapo haraka haraka?
Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Ndiyo. Wakisemaje? Bwana. Yani Mungu hajui kwamba boti linazama mpaka anaamshwa. Mungu, Mungu amka vipi? Inna lillahi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbira.
Allahu akbar.
Nadhani dakika 15 taslim bila kuongeza, mwalimu wetu wa Kiislamu ametufundisha ya kwamba Yesu si Mungu kwa muda wa dakika 15. Na hivi sasa sitaki kuongeza chochote, ila namkaribisha mwalimu wa Kikristo naye achukue dakika 15, halafu tupate pande zote mbili zinasema nini. Uamuzi utakuwa kwa wasikilizaji. Kwa hivyo upande wa Wakristo sasa zamu ni yenu kwa dakika 15. Karibuni. Karibuni kwa dakika 15. We, huyu akisilimu huyu. Hey.
Asante sana. Alafu mnunue vyombo Waislamu. Sasa hii balaa gani? Kama hamna vyombo mseme tuwaletee vyombo.
Wewe sema unaona wivu, wewe yako iko wapi?
Asante sana. Hujasema nikuletee ningekuletea. Asante sana. Napenda nichukue fursa hii ni wasalimu wale ambao hawajabahatika kuwa Wakristo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na vile vile wale ambao wamebahatika kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Sasa naomba niingie kwenye hoja. Nilikuwa natoa salamu kidogo. Sasa naomba unihesabie muda wangu. Kwanza nashukuru kwa sababu ya mwalimu wa Kiislamu amejitahidi sana kukanusha kwamba Yesu si Mungu. Lakini mimi nilichokishangaa ni kwamba kabla hujakanusha kwamba Yesu si Mungu, ulitakiwa kutuambia huyo Mungu wako ambaye wewe unataka Wakristo wamjue nani. Sasa unakuja kupinga kwamba Yesu si Mungu, huyo wa kwako nani sasa?
Ungelikuja kutufundisha huyo Mungu wako, alafu ukasema Wakristo huyu sio Mungu, sasa Mungu anayestahili kuabudiwa sasa ndiye huyu. Lakini unakuja kubomoa bila kujenga ukuta kwako. Sasa wacha mimi nikuonyeshe kwamba huna Mungu, alafu zile hoja ambazo umezitamka wewe niweze kukusaidia kuzifahamu kwa sababu ya uchache wa elimu. Kwanza Qur'ani inasemaje kwa ajili ya mwalimu aliyesimama hapa? 22:8 Qur'ani. Twende vitu haraka haraka.
22:8 Al-Karim.
Naomba nimsalimie alafu nimuingize kwenye hoja sasa.
Alafu naomba mstop kidogo dakika. Mbona ni msomaji wetu ndiye anayesoma? Msomaji wenu yuko wapi?
Yani samaki ajikarange mwenyewe, usiwe na shida.
Nao. Tafadhali bwana.
Andre Mweza
Hata haiwezekani. Wewe mwalimu rudi pande hii, zamu yako imekwisha. Weka msomaji wako hapo.
Asante, hakuna shida. Kwa sababu gani nimetaka yule asome? Wakisoma Wakristo mnasema hawana udhu, hawana udhu. Ndio maana tukampeleka mwalimu wenu kwa sababu ana udhu ili aisome Qur'ani.
Haina matatizo. Kilichoko ile tutafanya Qur'ani isomwe na Muislamu, Biblia na Mkristo, au zote soma, haina matatizo.
Oh, kwa hiyo haina mambo ya udhu tena sasa. Haya, weka muda wangu sasa niendelee. 22:8 Qur'ani haraka haraka. Muda haraka.
inasema, na katika watu wako,
Nini? Sasa naomba kumwangalia huyu kwa mujibu wa Qur'ani. Hivi Abubakari aliyetufundisha hapa ana elimu yoyote ama anavamia tu pasina kujua? Qur'ani inasema katika watu wako Nabii Muhammadi
na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu.
nini? Bila nini? Kama huyu bwana aliyekuwa hapa, yani anakuja kusimama tu kutoa aya, kumbe Qur'ani inamtambua hana elimu, lakini anajiingiza tu kujadiliana Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu, kumbe ni kwa sababu hana elimu. Lakini tuchunguze, hivi Waislamu hawa wako na Mungu kweli? Naomba msomaji nipigie kitabu cha Qur'ani sura 92 aya yake ya 3 haraka haraka. Kwanza hamna Mungu, alafu kama matatizo yenu ya Mungu wetu sisi wa Kristo ni kwamba Mungu gani analala, Mungu gani amechoka, Mungu gani amesinzia, kama hayo ndio matatizo yenu, mmefanya vizuri kutuambia ili tuweze kuyaondoa, ili sasa muamini kwamba Yesu ni Mungu. Twende vitu haraka haraka.
92 aya 3
Anzia aya ya kwanza.
inasema,
Wao wanasema Allah ni Mungu. Sasa sikiliza kwa taarifa yako kwamba huna Mungu, alafu nikuingize klasi sasa.
na hapa kwa usiku ufunikapo
Ndiyo. Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah kwa mujibu wa Waislamu anaapa kwa usiku ufunikapo.
na kwa mchana uangazapo,
Kisha Mungu huyo ambaye ni Allah anaapa kwa mchana uingiapo.
na kwa aliyeumba kiume na kike.
Asangalia Mungu wao anaapa kwa aliyeumba kiume na nini?
Na kike
Hivi mtu anayeapa kwa mwingine anakuwa Mungu?
la
Kwa hiyo Allah anaapa kwa aliyeumba kiume na nini?
na kike.
Je, yuko katika kuumba kiume na kike? Sasa utajaza mwenyewe. Kwa hiyo Allah anaapa kwa aliyeumba, ina maana Allah hayupo katika kuumba, na kuumba ni sifa ya Mungu. Kwa hiyo kama anaapa kwa aliyeumba kiume na kike, nani aliyeumba kiume na kike ambaye Allah anaapa kwaye? Piga kitabu cha Yeremia 25 aya ya 7 haraka haraka.
Yeremia 25
27 aya ya 5. Kwanza tunasafisha kwamba mjue kwa taarifa yenu hamna Mungu, alafu jambo la pili tuwasaidie muweze kufahamu kwa elimu hii aliyosimamisha mwalimu wenu, mfahamu kwamba kama haya ndiyo matatizo yanayowafanya msiamini Yesu ni Mungu, tunayatatua sasa hivi. Twende vitu haraka haraka.
25
Yeremia 27:5.
inasema,
Kama Allah anaapa kwa aliyeumba, sasa huyo aliyeumba nani? Twende vitu.
mimi nimeumba dunia hii, wanadamu na wanyama.
Mimi Jehova. Kisha alafu kwa hiyo Jehova ndani ya Biblia anasema mimi hii kazi ya kuumba mwanadamu wa kike na wa kiume, mimi Jehova kazi hii mimi ndo nimeifanya. Allah ndani ya Qur'ani anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Nani aliumba kiume na kike? Usiniangalie, nani aliyeumba kiume na kike?
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ambaye anaitwaje?
anaitwa Jehova.
Kwa hiyo Jehova ameumba kiume na kike, Allah anaapa kwa aliyeumba. Sasa utajaza. Swali linakuja, hivi Mungu anaweza kuapa kwa mwingine? Piga Ibrania 6:13 kisha niingie kwenye hoja haraka haraka.
Waebrania 6
13. Wewe usivamie tu meza kwa sababu ati unaitwa mwalimu. Kwa hiyo Allah anaapa kwa aliyeumba kiume na kike, bimaana Allah hayupo katika kuumba, na kama yupo katika kuumba, andiko litoke kwamba Allah kaumba hapa chochote kile.
Waebrania
Alafu jambo la pili, Jehova anasema kazi hiyo ya kuumba yeye kaifanya. Piga kitabu cha Biblia haraka, 6 Ibrania 13. Wewe nini?
inasema 6:13 inasema,
Hivi Mungu anaweza kuapa?
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa.
Ndiyo. Alifanyaje? Wakufanyaje? Jehova ndani ya Biblia anasema mimi sina mkubwa wangu wa kumwapa, mimi ndo kaumba kila kitu, nitamwapia nani? Allah ndani ya Qur'ani ana mkubwa wake wa kumwapia, ndio maana anasema naapa kwa aliyeumba mbingu na nchi, naapa kwa aliyeumba kiume na kike. Lakini Jehova anasema mimi siwezi kuapa kwa sababu zaidi ya mimi hakuna Mungu mwingine. Sasa nyinyi mtajipanga na Mungu wenu wa kuapa, ambaye kwamba tunakuta ndani ya Biblia huyo Mungu aliyeumba kiume na kike ni Jehova, na nyinyi mnaabudu Mungu. Huenda Waislamu mnaabudu Mungu ambaye hamumjui, na ndio maana tumekufahamisheni kwamba yule mnayemwabudu ameapa kwa aliyeumba kiume na kike, na aliyeumba kiume na kike ni Jehova. Sasa tuingie kwenye hoja. Akaja ndani ya Qur'ani akasema, jamani, Yesu hawezi kuwa Mungu. Akajaribu kutoa aya akazitafsiri namna anavyopenda, lakini kwanza wacha tumfahamishe. Alitoa sura ya 3 aya ya 45. Tembea kiwanja kile nimfahamishe andiko hili ambalo alilitoa pasina kulifahamu. Twende vitu haraka haraka.
45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwako
Nini? Nini? Ndiyo. Ya kufanyaje? Bali nini? Subiri, andiko linasema Yesu alizaliwa kwa neno litokalo kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Swali linakuja, kabla kama Yesu ni neno la Mungu kwa mujibu wa Qur'ani, kabla Mungu alitamke hili neno lilikuwa wapi? Msomaji unaniangalia, lilikuwa wapi kabla Mungu alitoe hili neno?
Lilikuwa mbinguni.
Lilikuwa ndani yake kabla. Imagine leo ukinitukana, ukitoa maneno ukinitukana, nikienda polisi nitasema umenitukana wewe, sitasema lile neno, maana neno haliwezi kushikwa. Lakini angalia Qur'ani inasema Yesu ni neno la Mungu, sawa kabisa. Sasa hili neno la Mungu ambalo ni Yesu, kabla Mungu alitoe lilikuwa ndani ya Mungu, na ndio maana kwa kuwa lilikuwa ndani ya Mungu, Qur'ani inasemaje kuhusu Yesu kuwa ni Mungu au sio Mungu? Uko pamoja na mimi msomaji?
Tuko pamoja.
Piga Qur'ani 59:23. Sisi hata hatuendi mbali, pale Qur'ani inatosha kutosheleza kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu. Twende vitu haraka haraka.
56:23 inasema,
Tunaangalia sifa za Mungu, alafu tuangalie kwa nini alilala wakati yeye alikuwa ni Mungu, kwa sababu ndiyo matatizo yao mabwana.
wanapendeza 59 inasema 59:23.
59:23, mwalimu, muda wangu nini? Haraka haraka bwana.
Nimefika. Inasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu
Sasa Qur'ani inasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu,
ambaye hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa yeye tu,
alafu sifa zake sasa ambazo walikataa kutudhihirisha sifa za Mungu. Endelea.
mfalme mtakatifu,
Kwanza, kumbe sifa ya kwanza ya Mungu yeye ni nani?
mfalme.
Sasa tunaangalia hii sifa, je, Yesu ako nayo au hako nayo? Piga Ufunuo 17:14, twende vitu haraka haraka.
Ufunuo 17,
Alafu uje upingane na kitabu chako. Msomaji, kuwa haraka.
Ufunuo 17:14.
Qur'ani inasema sifa ya kwanza ya Mungu yeye ni mfalme wa wafalme. Je, Yesu sifa hii yako nayo?
Ufunuo 17:14 unasema hawa watafanya vita na mwana-kondoo, na mwana-kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Nini? Ehe. Twende haraka haraka. Alafu ndio nini? Alafu wa nini? Kwa hiyo Qur'ani inasema sifa ya Mungu ni kwamba yeye ni mfalme wa nini?
Wa wafalme.
Kumbe sifa hii Yesu anayo. Yesu Biblia inasema ni mfalme wa nini?
Wa wafalme.
Sasa rudi katika Qur'ani 59:23 tuangalie sifa ya Mungu ya pili sasa.
Inasema mwenye salama,
Haraka haraka. Hapana, baada ya mfalme nini kinafuata?
okay, mtakatifu
Kwa hiyo sifa ya kwanza Mungu ni mfalme, Yesu ni mfalme wa wafalme. Sifa ya pili Qur'ani inasema Mungu ni nini?
ni mtakatifu.
Sasa je, sifa hii Yesu ako nayo? Kwa sababu dunia hii hakuna mtakatifu mmoja, hakuna mtakatifu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Je, kama Qur'ani inasema sifa pili ya Mungu ni mtakatifu, Yesu ako nayo? Piga 19:19, ile hiyo Qur'ani inatosha.
19:19
Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ni mtakatifu peke yake. Yesu ako nayo au hako nayo? Alafu mje mpinge kitabu chenu. Twende vitu haraka haraka.
inasema malaika akasema, Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Nini? Nini? Ehe. Ndiyo. Nifanyeje? Nani? Kwa hiyo huyo ni Isa bin Maryam, huyo ni Yesu. Qur'ani inasema sifa ya Mungu ni kwamba yeye ni mfalme. Biblia inasema Yesu ni mfalme. Sifa ya pili ya Mungu kwa mujibu wa Qur'ani ni mtakatifu. Qur'ani hiyo hiyo inasema huyo mtakatifu ambaye ndiye Mungu, basi Yesu ndiye mtakatifu. Tunaomba Muislamu akisimama aje akanushe aya gani ndani ya Qur'ani Yesu sio mtakatifu itakayomfanya asiwe Mungu. Hapa hapa ni hoja ninawecha hapa, mwalimu akija aweze kuzitatua. Alafu jambo la pili, mwalimu upo?
Nipo.
Jambo la pili, piga Qur'ani ya 25:34.
25.
Alafu tuvunje zile hoja zake. Kwa nini Yesu ni Mungu alafu alilala, alichoka? Tumalize hiyo tuende tukakae pale.
Inasema ama wale watakao kusanywa kifudifudi.
Nini? Ehe. 24:35.
24:35 Inasema
Haraka haraka. Sifa ya tatu ya Mungu.
na kwa yakini tumekuteremshieni aya zinazoeleza waziwazi kila yanayohitajiwa na mifano ya kukufunueni macho,
Ndiyo. Ehe. Ehe. Alafu Asubiri. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza kwa mifano. Mifano gani Qur'ani imeeleza?
ya kufunua macho.
Piga kitabu. Qur'ani inaeleza mambo kwa mifano. Mifano gani? 3:39 Qur'ani sasa.
3:39
Huo ndo mfano ambao Mungu sasa anawapigia Waislamu ili watambue kwamba Yesu ni Mungu.
inasema mara malaika wakamlingania hali amesimama kisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, naye atakayekuwa Bwana kabisa.
Nini? Wakafanyaje? Ehe. Ehe. Ndiyo. Alafu naye ni nani? Ehe. Sasa Qur'ani inasema Yesu ni Bwana kabisa. Sasa kama Yesu ni Bwana kabisa, hebu Qur'ani itufahamishe huyu Bwana kabisa ni nani? Ni Mungu. Na kama Bwana atakuwa ni Mungu, huwezi kumtoa Yesu hapo. 39:29 Qur'ani, haraka haraka.
39
29 Qur'ani. Kwa hiyo bado tuna hoja tumeweka. Yesu ni mfalme wa falme, Qur'ani inasema ni sifa ya Mungu. Yesu ni mtakatifu, Qur'ani inasema ni sifa ya Mungu. Yesu inasema ni Bwana wa mabwana, Qur'ani inasema Bwana ndiye nani? Haraka haraka.
inasema Mwenyezi Mungu anakupigeni mfano wa mtu mwenye mabwana wa shirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Nini? Endelea. Ehe. Afanyaye? Twende haraka haraka.
Je, wako sawa katika hali zao?
Ehe. Mungu anasema huyu mwenye bwana wawili na mmoja wako sawa katika hali zao.
Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui.
Twende vitu. Endelea.
Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Sasa Mungu anasema Muhammad shughulika na bwana wake mmoja ambaye ni nani?
Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo Qur'ani inatutangazia kwamba Bwana ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Ikiwa Qur'ani inasema Bwana ni Mwenyezi Mungu, Qur'ani hiyo inasema huyo Bwana sasa ndiye nani?
Je, yule Yesu
Sasa wewe njoo upinge Qur'ani yako. Qur'ani inasema Bwana ni Mwenyezi Mungu na huyo Bwana ndiye Yesu. Hebu rudia 3:39 haraka haraka.
inasema 3:39, mwalimu, inasema
Inasemaje? Qur'ani inasema Bwana ni Mwenyezi Mungu. Sasa huyo Bwana ambaye ni Mwenyezi Mungu, Qur'ani inasema Isa ama Yesu ni Bwana kabisa.
kabisa kabisa
Yesu ni Bwana kabisa. Na Qur'ani inasema Bwana ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Sasa uje utoe andiko kwamba Yesu sio Bwana ili asiwe Mungu. La kwanza hilo. La pili uje utoe andiko kwamba Yesu ana dhambi ndani ya Qur'ani ili asiwe Mungu. La tatu uje utoe andiko Yesu si mfalme ili asiwe Mungu, upingane na kitabu chako mwenyewe. Swali linakuja, kwa nini kama ni Mungu alilala, alichoka na alifanya hayo yote? Piga Wafilipi 2:5 haraka haraka.
Wafilipi
2:5. Kwa nini Yesu awe ni Mungu alafu Mungu halali na Yesu halale? Sasa sikiliza, jawabu ndio hilo.
2:5.
Haraka haraka. Alafu huyu bwana alikuwa ameongeza dakika ngapi vile msomaji?
Ile alikuwa amechukua dakika zetu mbili.
Aliongeza sura dakika 2. Kwa hiyo katika hizo tatu mnaongeza 2. Hapa ni uadilifu tunafanya. Haraka haraka Wafilipi 2:5.
Bado dakika zako mbili. Bado dakika zako mbili.
Sasa baada ya kuona Yesu ni Mungu, swali linakuja, kwa nini alale na Mungu halali? Kwa nini achoke na Mungu achoki? Haraka haraka.
Inasema Wafilipi 2:5
Haipatikani mwalimu.
inapatikana.
Wafilipi 2:5. Dakika zangu mbili ndio hizo zinaisha.
Takbira!
Simsaidie, saidia Wafilipi 2:5 haraka haraka.
Roho Mtakatifu
Inasema
Inasemaje? Ambaye yeye alikuwa yuna namna nini? Haraka haraka.
ambaye iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
Sasa kwa nini Yesu anakuwa Mungu na sifa zote ako nazo wakati alilala akachoka na Mungu halali hachoki? Ambaye iweni na nia ile ile ambayo ilikuwa ndani ya nani?
ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa ina namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Kisha endelea. Ndiyo. Endelea. Akafanyaje? Si ati Yesu hakuwa na utukufu wa uungu, alikuwa nao, lakini kwa kuwa anataka kumkomboa mwanadamu, angelikuja na utukufu wake, mwanadamu wote wangelikufa kwa sababu ya dhambi. Yesu akachukua namna ya mwanadamu. Msomaji uko wapi?
akajifanya kuwa hana utukufu,
Alijifanya, si kwamba hana, lakini alijifanya ili apate kumfikia mwanadamu.
akatoa namna ya mtumwa,
Akatoa namna ya nini? Ndio maana hawa wakasoma andiko zinasema Yesu ni mtume kwa sababu alitoa namna ya mtumwa. Endelea.
akawa na mfano wa wanadamu.
Akawa na mfano wa mwanadamu. Ndio maana huyu bwana akatoa andiko kwamba Kristo ni mwanadamu, alikuwa na mfano wa mwanadamu. Namaliza dakika moja tafadhali, dakika moja tu.
Unaongeza lakini sasa nitakuruhusu, lakini unaongeza sasa.
Dakika moja tu. Angalia mfano, kwa sababu Yesu alizungumza kwa mfano.
Tena.
Subiri kidogo,
Mwalimu wangu sio na wasiwasi, dakika moja anaichukua kwa sababu mbili na mimi nimemlipia na utaiongeza na wewe.
ndio hiyo unaimaliza sasa.
Haya, endelea. Hii ya mwenyekiti
Sasa mfano, tuchukue mfano wa huyu bwana aliyesimama hapa. Huyu bwana akisimama hapa anaitwa mwalimu, kweli si kweli?
ndio maana
Akifika nyumbani kwa mkewe, mke wake anamuita bwana mmoja wawili.
bwana moja
Kisha kule watoto wake wanamuita nani?
baba
Watatu mmoja.
moja.
Sasa aje atuambie hapa. Kwa hiyo unaposema Yesu sio Mungu, ni ufahamu wako mdogo ulionao kwamba yeye sehemu ameitwa baba, sehemu ameitwa mwana, sehemu ameitwa mtumwe, ni kwa sababu alichukua namna ya mtumwa ili aweze kumfikia mwanadamu. Lakini huwezi kusema wewe hapa ni mwalimu, kisha nyumbani ni bwana, kisha nyumbani wewe unaitwa baba, ukasema hawa ni watu watatu, ni mtu mmoja. Kwa hiyo bado tunasimama pale pale. Ni sababu gani zinawafanya Waislamu msikubali kwamba Yesu ni Mungu? Mbarikiwe sana.
Takbir. Amezidisha dakika 2 zaidi kutokana na saa yetu ya kimataifa inayoonyesha hapa, amezidisha dakika 2. Kwa hivyo Waislamu mmemsikia vizuri eh? Mmemsikia vizuri? Haya, kwa hivyo hivi sasa nadhani hoja zake ashazitoa. Tunaingia katika summarization ya dakika 10 pande zote mbili. Kwa hivyo naomba atakayekuja kusummarize ni Dokta mwalimu ambaye anafahamika Kenya nzima na ni mtaalamu wa Biblia na Qur'an. Kwanza kabla sijamkaribisha, hebu kila Muislamu akunje ngumi kwa ajili ya Allah. Hebu kunja ngumi, tikisa mkono kidogo, kohoa kidogo, tena kohoa mara pili na mara tatu. Takbir! Takbir! Pasta anatuambia Yesu ni Mungu aliyekuja kwa njia ya kibinadamu. Watu wanafikiri mwili wa binadamu ni overall ya makanika eh? Haya, mwalimu wangu Ustadhi Hassan, karibu. Aya, dakika 10 zako na 2.
43 hapo.
Sawa, dakika 12 zako cash, na namuona ex reverend pastor anaingia vile vile. Endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, kama huyu ndio mchungaji wa Ukunda, Wakristo umefilisika kabisa. Kwanza anasema Yesu ni Bwana. Hata mimi ni Bwana kwangu nyumbani kabisa. Bwana wamejaa tu, kila mtu ni Bwana. Hapa wao wanaume wote unaona ni mabwana nyumbani. Tena ni Bwana kabisa. Wewe vipi? Mimi nakushangaa msomaji akatoa aya ya kwanza 28 22:8. Soma haraka haraka msomaji.
22:8 kitabu cha Qur'an.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu anasema kwa jina lake, na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila ilmu wala uongozi wala kitabu chenye nuru.
Ehe. Ndiyo. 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 Ehe. Akatoa hiyo aya akasema sisi Waislamu ndio tunajadiliana. Yaani akasema wewe mwalimu wangu, sisi tunajadiliana, sisi hatuna elimu wala kitabu. Mungu alikuwa anazungumzia watu gani? Qur'ani 64:2
64:2 kitabu cha Qur'ani inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu.
inasemaje? Ndiyo.
64:2.
Soma haraka haraka msomaji wangu.
Haya, atakwenda haraka haraka. 64:2. Mungu anasema yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Inasema nini? Ndiyo. Mungu ndiye alituumba sisi zote, kuanzia Fondo na mimi na wengine. Twende.
na kuna wengine wenu
Na katika watu hawa iko
ni makafiri na wengine ni Waislamu.
na wengine. Ehe. Sasa wewe uko grupu gani?
Takbir!
Ya pili akasema ya kwamba Mungu anaapa, anawapa na ile vitu aliumba. Wewe uko na Biblia yako? Wewe uko wapi? Samueli wa kwanza 3:14.
3:14 kitabu cha Samueli wa kwanza.
Inasemaje?
Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli.
Ehe. Nimeapa na nini? Ya nani? Ya nani? Wewe ni wa wapi? Kumbe Mungu katika Biblia pia anaapa, eh? Tena bado namuongeza ingine, Amosi 8:7.
Amosi 8:7.
Wewe vipi?
Asikiliza vitu.
Soma.
Amosi 8:7.
Inasemaje?
Mwalimu wangu inasema hivi, Bwana Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo.
Ehe. Ehe. Bwana na nini? Za nini? Wewe vipi Fondo?
Takbir!
Alafu akasema ati Yesu ndiyo mtakatifu peke yake. Wewe kumbe hukuona. Chukua Korani. Korani 3:144.
3:144.
Inasemaje?
Ya mpya hizo asikie hii. 144.
Inasemaje?
Sema kwa jina lake Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu.
Ehe. Ndiyo.
Wamepita kabla yake mitume wengi kabisa.
Twende kazi.
Akifa au akiuawa, ndio mtarudi nyuma kwa visigino vyenu, muwe makafiri kama zamani.
Aha. Twende. Endelea. Ehe.
Na atakayerudi nyuma kwa visigino vyake hatadhuru Mwenyezi Mungu chochote.
Ndiyo. Ehe. Soma 54. Nimekosa kidogo.
154.
Hapo hapo tu.
54 inasema, kisha baada ya huzuni,
Inasemaje? Tulia. Tulia. Hiyo virus najua kichwa saa zingine naingia virus kidogo.
kompyuta yetu
Computer error. Kwa hivyo natoa andiko ingine. Akasema ya kwamba Yesu ni neno, akatoa katika kitabu cha Korani 3:45, akasema Yesu ni neno. Lakini ndugu yangu wewe sijui unasoma Biblia gani? 14:24 Yohana.
14:24 Yohana.
Inasemaje?
Hii tena hii tamu, nasikia hii.
Soma.
14:24 kitabu cha Yohana inasema, mwalimu wangu, mtu asinipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni la Baba yangu aliyenipeleka.
Inasemaje? Aha. Aha. Ndiyo. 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 Ila aha. Takbir.
Allah.
Kumbe neno ni la nani?
La Mungu,
Yesu anasema neno sio lake, ni la nani?
la Mungu neno.
Na wanatuambia Yesu ni nini? Ambaye ndiyo nani?
Yesu.
Wewe vipi? Mimi nakushangaa. 10:44:9 kitabu cha Ezekieli.
44:9 Ezekieli.
Inasemaje?
Ezekieli 44:9 inasema, mwalimu wangu.
Soma haraka haraka msomaji wangu.
9.
Ehe.
Bwana Mungu asema hivi.
Soma andiko.
Bwana Mungu asema hivi.
Bwana Mungu asema hivi.
Hapana mgeni ambaye moyo wake haukutahiriwa wala mwili wake haukutahiriwa atakayeingia patakatifu pangu miongoni mwa wageni walio kati ya wana wa Israeli.
Hapana mgeni. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Maliza. Mpe. Inasema hivi, katika watu wote hawataingia katika nyumba ya Mungu mpaka watahiriwe. Na ndio naona Yesu ambaye Mungu tunaona leo anapigwa panga leo, anatahiri kama Kariuki. Soma 2:21 Luka.
Aya!
Huo ni Mungu anapelekwa pale kwa daktari pale hapa Ukunda anaenda kutahiriwa. Huo ndio Mungu? Wewe vipi?
Yale natari.
2:21 inasemaje?
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Nini? Aha.
Nani huwa ametairi?
Yesu Mungu wao anatahiriwa.
Ambaye ni nani? Kwa hivyo Mungu anafanyaje?
Takbira!
Alafu akasema huyu, mimi nakushangaa, sijui mnasomaga Biblia kama iko upside down. Wakasema Mungu alikuwa mbinguni. Najua Biblia mzima ukitoa maandiko yote ya Paulo hakuna Mungu kwa Yesu kwao. Paulo ndio peke yake alikuja kusema Yesu ni Mungu. Katika manabii wote, Musa hakusema Yesu ni Mungu, Ibrahimu hakusema, Daudi hakusema, Suleimani hakusema, manabii wote waliotangulia. Lakini ukija kwa Paulo ndio anasema Mungu alikuwa juu mbinguni akateremuka. Mimi namuuliza Mungu, wewe Mungu unaweza kuwa mwanadamu tena unageuka, unakuwa simba, unakuwa nini? Je, nauliza Biblia Malaki 3:6
Malaki 3:6 inasema, kwa kuwa mimi Bwana Mungu sina kigeugeu.
inasema nini? Sikiza wewe fondo, Mungu si kigeugeu. Leo binadamu, leo kesho simba, leo sijui mkate, leo kisijui wine, kila kitu.
Kesho maembe.
3:26 Matendo ya Mitume.
3:26 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu.
Ndiyo. Mungu. Hebu rudia tena asikie.
Mungu
Mungu.
akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu,
Nani? Sasa ni Mungu gani anafufua Yesu tena? Mungu anamfufua mtumishi wake nani?
Yesu
Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
wa Mungu.
4:7 kitabu cha Ayubu.
4:7 kitabu cha Ayubu.
4:17.
4:17 Ayubu.
Inasemaje?
Wallahi leo nimepelekwa mbio. 4:17 Ayubu.
Inasemaje?
Inasema mwalimu wangu 4:17 Ayubu.
Ndiyo.
Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Ndiyo. Ndiyo.
Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Ndiyo.
Tazama, yeye hawategemei watumishi wake.
Tazama. Mungu ategemei akina nani?
Watumishi wake Yesu.
Na mtumishi moja ni nani? Wewe vipi? Bado ngapi? Bado dakika zangu mbili bado zimebaki mbili. 36:26 kitabu cha Ayubu.
36.
Watu mfundishe utumtie chuoni.
Yapuze tu.
Hii inaitwa EU.
Tena huyu jamaa.
Inaitwa UK, Ukunda University. Islamic University ya barabarani tena. Soma.
Inasema, tazama, Mungu ni mkuu nasi hatumjui.
Tazama. Mungu ni mkuu. Nasi hatumjui.
Hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Hesabu ya miaka ya Mungu. Kumbe Mungu miaka yake haijulikani. Mimi Kariuki najulikana miaka yangu. Miaka yangu nakaribia kuelekea 50. Mazinge nafikiri 25, sijui nani ngapi. Mazinge 35. Inaendelea hivyo hivyo. Miaka ya Mungu haijulikani. 3:23 Luka.
Inasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha,
Na Yesu mwenyewe ambaye wewe unasoma vibaya, ungesema hivi, na Mungu mwenyewe, soma Mungu, weka Mungu.
nimerudia, na Mungu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Na Mungu mwenyewe alikuwa na nini? Yaani Mungu ana miaka 30.
Yaani Kariuki ni mzee kuliko Mungu.
Yaani mimi ni mzee kuliko Mungu.
Inna lillahi.
Tena mwingine 9:29 kitabu cha Mwanzo, andiko la mwisho.
Mwanzo ngapi mwalimu?
9:29.
9:29 inasema mwalimu wangu, siku zote za Nuhu
Ndiyo. Siku zote za Nuhu.
zilikuwa miaka 950.
Kumbe Nuhu alikuwa na 950 years. Yesu 33 years. Who is the boss?
Yaani Nuhu ni mzee kuliko Mungu.
Tito mimi nashangaa. Salamu alaikum. Na nitarudi hapa tu. Wewe njoo kwanza kabla hujasoma Korani, kwanza angalia Biblia yako inasemaje. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu naomba kila Muislamu akunje ngumi, kunja ngumi kwa ajili ya Allah. Tikisa mkono kidogo, kohoa kidogo. Tena mara ya pili. Takbira! Takbira! Raha masiraha. Hebu Abubakar tafadhali njoo kwa dakika 3-5 hivi. Summarize kidogo kwa dakika 3-5 hivi mara moja. Aya, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Watatuuliza na maswali inshallah watatuuliza, isipokuwa hapa kuna kijana wetu mashallah anaitwa Sheikh Hamisi Kitendo, amejitahidi yeye kutoa mada, na katika mada hizi inshallah lazima tununue kasidi kama hizi, badala za kununua za kina Kingwendu, sijui Majuto, sijui za Mzee Yusufu, sijui balaa gani. Tuweke mawaidha ndani ya nyumba inshallah, ili Mungu alete wepesi. Sasa Kuna CD hapa ametoa inasema kiongozi mpotoshaji wa umma Iblisi alayhi laana. Hii CD ina kichwa inasema kiongozi mpotoshaji wa umma Iblisi alayhi laana. Ukitaka kujua mbinu anazotumia kupoteza watu, sijui balaa gani, basi inshallah CD hii shilingi 100 tu na ziko 16 hapa. Yule anahitaji inshallah atakuja kuniona huku nyuma inshallah, kisha baadaye tutaweza kumuuzia inshallah. Ziko 16 tu, ukikosa usije ukatulaumu inshallah. Asalamu alaykum.
Watukufu wa Islam, nadhani time ndiyo hii sasa, na wachungaji tunaomba radhi kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani kumwambia Muhammad, khudh min amwalihim sadaka, uchukue kutoka kwa mali za Waislamu sadaka, zifanye kazi ya dawa, kazi za kheri. Kwa hivyo usione labda tumechukua dakika 10 ni nyingi, sio hivyo, bado mpaka saa 2 usiku. Kwa hivyo naomba pande hiyo ya huko mwalimu wenu a get ready sasa, pashe misuli moto kwa dakika zenu 10 ili aweze kufika hapa. Mwalimu Laki kwa dakika 5 tu peke yake, ili Waislamu nadhani wale ambao jana hawakufika leo wamefika. Nampa dakika 5 aliyekuwa msimamizi wa makanisa 224 azungumze kwa dakika 5 pekee, halafu viongozi wachukue muda wao na wao, mkutano uendelee katika hali nzuri. Asante.
Asalamu alaikum. Nataka nitumie dakika 5 peke yake alafu niweze kukaa chini, sababu mimi nilikuwa naitwa Julius Laki, na nafikiri hapa leo kumejaa Wasabato wengi sana wanaonijua mimi, pamoja na hawa walimu wote wananijua. Si kitu cha siri. Mimi huwa sipendi kupakwa mafuta alafu kesho nikiitwa mahali nikiulizwa niseme ni ume meno. Hapana. Mimi kusema ule kweli kabisa, nilikuwa mwinjilisti evangelist. Sikuwa mchungaji kwa sababu sikuwa anointed, lakini nilikuwa evangelist wa makanisa 224. Yaani nilikuwa zaidi ya pastor, kwa sababu huyo pastor anapewa makanisa mawili ama matatu achunge. Pastor wa SDA haruhusiwi kwenda kuhubiri kwa district nyingine mpaka aweze kualikwa. Lakini mimi nilikuwa wachungaji wako chini yangu, kazi yangu ni kumpigia simu tu, leo ninakuja hapo. Kama alikuwa na program yake anaikatisha yeye mwenyewe. Kitu cha pili, kuna habari ambazo zinaenea ambazo mimi huwa napenda kuwa frank. Kuna kiongozi mmoja wa Wasabato ambaye anasambaza habari mbaya, na nataka niseme wazi ya kwamba mimi SDA sikukosea mtu yeyote. Niliandika resignation letter na copy iko hapa, barua iko hapa. Hata wakati nikitoka kazini, Lumwe ambaye ni kiongozi wa East African Union hakuwa anajua hivyo. Kwa hivyo habari ya kuambiwa mimi sikuiba kwenye SDA wala sikufanya nini wala Waislamu hawakuninunua, kwa sababu lau kama ningalikuwa nimenunuliwa then sijui kama ningenunuliwa pesa ngapi. Kwa hivyo niko tayari kupambana na SDA yeyote ambaye ataweza kubwaga kasumba mbaya ambayo mimi sikuwa nayo. Kwa hiyo SDA wako pale na wanajua kama mimi nilikuwa nani na nimeamua kusilimu mwenyewe kwa hiari yangu. Na ile mbinu ambayo walitutrain kulitarisha Waislamu, mimi nataka nipewe Waislamu, mtanipatia hiyo ruhusa niwasilimishie Wasabato kwa mbinu hiyo hiyo. Mimi sitashika microphone hapa ati nipambane na watu hivi hivi. Mbinu ile ile ambayo nimetrainiwa, hiyo hiyo ndio ambayo nitaigeuza. Kama mpango ulikuwa hivi, mimi naupendua unakuwa hivi. Hiyo ndio kazi yangu. Kweli nilikuwa napata mshahara na nikipiga mahesabu yangu, kwa sababu pia nilikuwa kiongozi wa Pathfinder katika Ukambani Station wa Adventurers na Pathfinders. 32,000 kila mwezi nikiziunganisha pamoja hivi zinakuja kila mwezi. Kwa hivyo nafikiri pale wananijua. Pili, sina ubaya na kanisa la SDA kwa sababu niliresign mwaka jana tarehe 12 yaani mwezi wa 10. Na nilipo resign nilipata milioni 58, wanajua hao. Nilipopata milioni 58 kutoka kwa mzungu, Akaniambia niende kwa mashule ya private school nipeleke msaada kwa watoto mayatima. Shule za SDA za hapa Coast zote, Watamu SDA School nilipelekea vitabu textbooks vya 800,000. Utapiga simu huko uambiwe kwamba nani alileta vitabu vya textbooks hapa. Ni mimi nilipeleka hivi vitabu pale personal, 800,000 msaada. Ningalikuwa na chuki na SDA mimi ningepelekea huo msaada. Great News SDA ambaye chairman wa shule ni Bosire, nikampelekea vitabu vya 800,000, vya 500,000 amini. Ukienda Mere SDA nikapeleka msaada wa 250,000. Rafiki yangu pale Pastor Saro, nampenda sana huyu Pastor Saro ambaye amezungumza hapa, akaomba shule yake iko pale Perani, nilimpelekea vitabu yule vya zaidi ya 300,000, yeye mwenyewe anajua vizuri. Kwa hivyo sina ubaya na SDA, japokuwa tu basi ninaweza kutoa changamoto za SDA kulingana na imani ambayo ilinifanya mpaka nikasilimu. Kama wachungaji wa SDA wote watajipanga pale, nilileta vitabu vyote vya kiroho vya Ellen G. White, niko tayari kusimama na kutangaza hadharani. Mke wangu sasa yuko Makindu, amenikimbia, nikamwambia rudi, la sivyo mimi nitaoa Zaituni ama Maimuna, wewe rudi haraka huku. Kwa hivyo siogopi. Pili, wale murtadi wote ambao tuliweza kuwartadisha wote pamoja na wa SDA, get ready ya kwamba mimi sasa nimetoka. Kama Lumu alikuwa anapiga simu juu juu, mwambie sasa lake ametangaza hadharani Ukunda. Sasa nimetangaza vita vya kiroho vyangu na SDA, niko tayari kusilimisha wa SDA, si mbinu ya hii sasa kuwaleta katika dini. Jambo ambalo Abubakari amelizungumza hapa, nataka niseme hivi, niko na shule mimi, niko na shule yangu. Huyu Fondo anaijua vizuri, wakina Mazinge wanaijua shule ya Orphanage Center, iko na wanafunzi 352. Na hiyo shule saa hii Bwana Mazinge nilimpeleka nikamwambia asilimishe hawa watoto wote kabisa hapa, pamoja na walimu wao wote wasilimishe hapa, wakasilimishwa. Kwa hivyo hiyo shule sasa hivi nataka kama mtu, yani Muislamu uko na shida ya kupeleka mtoto wako, tunataka kujenga dormitories pale, tunaibadilisha inakuwa shule ya Kiislamu rasmi kabisa pale. Kwa hiyo si watu za mchezo, mambo ya kupelekwa sijui mtoto wa Kiislamu anafungua anapata karatasi na nataka akifungua mtoto wa Kristo ndio apate hapo ndani kuna nyoka kwanza. Sio na nini. Kwa hivyo tumeamka na mwamko mpya. Wapigieni simu wakina Osindo wakiwa General Conference. Nimetangaza rasmi sasa mambo ya kusikia laki vipi huko? Huyo bwana amesemaje huko basi? Haya basi. Sio hivyo sasa. Nimesimama na miguu yangu miwili. Makanisa ambayo nilikuwa nayasimamia niko na majina yake pamoja na pastors na church elders wote, nilikuwa na namba. Mtu ambaye atapinga nitayasoma hapa hapa, wazee wa makanisa wapigiwe simu. Gari ambayo mzee wa kanisa alikuwa amenikabidhi pale Mark 2, this is my driving license. Nikaregesha gari ya watu bila kugombana na mtu yoyote. Kwa hiyo Waislamu sahihi, ningependa kusema kwamba wale donors ambao walikuwa wanasaidia hiyo shule sahihi wamejipull out. Kwa sababu bana sasa kaa na shule yako. Kweli niliingia Masjidi Jundani pale, imamu wa pale ni Mgunya. Akasema sikiza bana, maana watoto wangu walikuwa wanalipiwa shule na Central Kenya Conference, alafu they deduct that amount from my monthly payment. Alafu imamu wa Jundani akasema hata mimi nami watoto wangu mimi mwenyewe nalipwa shilingi 7,500, hata mimi watoto wangu nami walifukuzwa. Kwa hivyo laki hatuwezi kukusaidia. Na mimi nikatoka pale. Kwa hivyo sikuingia katika Uislamu kwa sababu ya pesa, kwa sababu kama ningekuwa ni pesa, pesa nimeshika pesa nyingi, niko na biashara zangu za kufanya, lakini kwa sababu ya kusikitika vile ambavyo watu wanavyomkanyaga Mtume Muhammad pamoja na Qur'an. Nimesema ya kwamba mimi si ile mbinu ambayo nimetrainiwa sasa, ile upya yenyewe kabisa. Natangaza tena basi hivyo mara pili. Kwa hivyo jamani, nitahutubia kwa misikiti hii yote hapa. Hata nimeona na Sheikh hapa, nimesema nataka kuonana na imamu wote, nataka kutembea kila baada ya msikiti. Na wale wote ambao waliritadishwa wote wanarudi katika Uislamu, semeni inshallah. Si uzito huo, si uzito huo, huo si uzito. Si uzito. Kwa sababu hao wote kanisa hapa Coast, hawa wanasimamia makanisa ya Kenya Coast Field ni 125. Makanisa ya hapa pwani. Hakuna muhadhiri wa Kisabato ambaye alikuwa anapewa makanisa mengi kuliko mimi.
Mimi kanisa, yani ofisi ya Central Kenya Conference iko na makanisa 778. Mimi nilikuwa nasimamia makanisa 224, that is Ukambani station yote. Kwa hivyo mimi nasema kwamba sina ubaya na sitakashifu mtu yoyote, lakini mtu akiniandareti makosa kama ni pasta ama nani, niko tayari kwenda naye Bennett pale na vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu sahihi, ningeomba ya kwamba kama uko na uwezo wa kwenda kununua kitabu dukani kwa sababu yeye shule, kanunue kitabu cha exercise book, kwa sababu shule zinafunguliwa na hao watoto sahihi msaada wao ambao walikuwa wakipata sahihi umekatizwa. Usitoe pesa hapa, nenda dukani sahihi pale ukanunue kitabu cha exercise book, hata kama ni cha 32 ama 48 pages, ulete hapa, alafu baadaye utapeleka kwa store pale, ili wale watoto ambao wanasaidiwa kwa hiyo shule pale waweze kupata. Uko na uwezo wa kununua pencil, uko na uwezo wa kununua box la chalk sahihi, kwa sababu hiyo shule haina ufadhili, msaada sasa umekatika. Ingia kwa duka pale, leta kitabu hapa, tutakusanya tuviingize kwa store. Kwa hivyo wasalamu.
Takbira! Waislamu bado. Waislamu bado. Takbira! Takbira! Hey, sasa time ya magharibi Waislamu imefika. Tukimbie msikitini tuwahi ibada na turudi hapa, kwa sababu swala ni faradhu ain, sio faradhul kifaya, ni faradhu ain. Wale ambao hawajawahi magharibi wakimbie mara moja, wawahi magharibi warudi, na taa zinaendelea kusetiwa ili tuendelee mpaka saa ngapi? Saa 2 mwisho hapa hapa. Na yule ambaye ana uwezo wa kununua vitabu 5 pale, Muislam nenda ununue vitabu 5 vya exercise book.